Watu wote, haleluya. Oh, Jeriko bado, Jeriko, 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 oh, Jeriko, angusha ngome. Oh, ah, Jeriko, Jeriko, esheteke papa papa. Ngome zimeanguka. Wewe, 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 wewe. Ngome.
Yeye ni Baba, anastahili sifa, anastahili kuinuliwa. Yeye ni mtakatifu, hakuna kama yeye. Yeye ni Baba, yeye ni mwamba, yeye ni Mungu, ni Mungu aliye hai. Yeye ni mfalme wa falme, yeye ni Baba wa baba, yeye aketie katika kiti chake cha enzi, akitamka neno anasema, yeye ni Baba, yeye ni Mungu. Amesema ya kwamba, amesema yeye ni Mungu asiyedanganya, yeye ni Mungu anayesema kweli, neno lake ni hakika hata milele. Akitamka neno ndivyo linavyokuwa, hajawahi kutoka nje ya neno lake. Yeye ni Mungu, yeye ni Baba, anastahili Bwana, anastahili kuinuliwa. Rikababababasika rikoria bababa rikata bababa rikoria bababa rikoria bababa. Fungua moyo wako, fungua moyo wako. Bwana yuko mahali hapa, anaenda kutuhudumia. Bwana yuko mahali hapa, yeye anaenda kutuhudumia. Moyo wako achilie mbele za Bwana, moyo wako mimina mbele za Yesu. Oh, yes. Hallelujah. Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi Yeye ni Mungu, yeye ni wa faraja, yeye ni Bwana, yeye anafungua anga, yeye ni Mungu wa mbingu za mbingu, yeye ni Baba, anastahili Bwana, akitenda anatenda kwa ukubwa. Yesu. Oh, Yesu. Oh, haleluya. Astahili sifa. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia. Kanambia, ewe mwanangu, usilie tena. Aingia rohoni mwangu, kanipa kutulia. Kanambia, ewe mwanangu, usilie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu, mimi ni mtu.
Wapi Yesu? Ningekuwa wapi Yehova? Kama si rehema zako Yehova. Ningekuwa wapi Mungu? Ningekuwa wapi Yesu?
Yahweh, ningekuwa wapi Bwana kama sio wewe? Bwana, tungekuwa wapi kama sio wewe? Kama si Bwana, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyetutoa katika mawindo, aliyetuepusha na mawindo, aliyetuepusha na mitego ya wawindaji. Oh. Kama si Bwana, adui angelitumeza hai, angelitafuna nyama zetu, lakini kwa sababu ya Bwana tuko hai leo. Endelea kumimina moyo wako kwa Mungu, maana yeye ni sababu ya wewe kuwepo mahali hapa, ni sababu ya yeye kukufanya uwe ulivyo sasa, ni sababu Bwana amefanyika sababu katika maisha yako. Ujiachilie. Wakati wa kuabudu ni wa kujiachilia, sio wa kumtazama mwingine, ni wa kupambana peke yako. Tafuta uwepo, tafuta connection. Wakati Roho Mtakatifu anapita, maana maji yamekwisha kutibuliwa, ni wakati wa kujichovya. Kila mmoja ajichovye katika uwepo, katika wingu la Bwana. Oh, kila ingiaye mahali pale atatoka ametakasika. Hata kama ni ukoma utaondoka, hata kama ni magonjwa, hata kama ni laana itaondoka. Yesu anaondoa zote. Jichovye, jichovye kwenye uwepo, jichovye, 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 ingia katika wingu la Bwana. Hapo ndipo kuna uzima, hapo ndipo kuna amani, hapo ndipo kuna ushindi, hapo ndipo baraka zetu zipo. Baraka zetu ziko mahali hapo. Kila mmoja azame. Endelea kubaki kwenye uwepo, endelea kubaki kwenye uwepo. Kuna kitu Roho Mtakatifu anakiachilia, kuna kitu Roho Mtakatifu anakiachilia. Kila mmoja atapokea sawasawa na neema ya Mungu, kila mmoja atapokea sawasawa na kiu yake. Yule mwanamke akaambiwa, kama ungelijua anayekuomba maji, ungelimwomba yeye, maana maji nikupayo mimi hautaona kiu tena. Bwana akupe maji ya uzima, Bwana akuondolee kiu ya matatizo, Bwana akupe utoshelevu katika jina la Yesu. Najua unahitaji, hiyo ni kiu yako, umepungukiwa, hiyo ni kiu yako. Yesu akupe maji ya uzima, akupe utoshelevu katika ibada hii, ikawa ni ibada ya utoshelevu, ni ibada ya kuondoka na cha kwako. Unaondoka na cha kwako, unaondoka na baraka zako, unakamata cha kwako katika jina la Yesu. Maana shetani alikula vingi, ni majira ya kumtapisha. Ninamtapisha kwa jina la Yesu Kristo hai. Atapike baraka zako, atapike maisha, atapike ndoa yako, atapike kazi yako, awatapike na watoto wako wote katika jina la Yesu Kristo hai. Ni majira ya shetani kuachia vya kwako. Ukikubali, Yakobo akasema sitakuacha, sitakuacha. Malaika akamkamata malaika akamwambia, usiponibariki siondoke, sikuachii. Roho Mtakatifu uko mahali hapa, Roho Mtakatifu uko mahali hapa. Unamwambia nini? Unasema nini? Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, anasikiliza sauti yako. Unasema nini? Unataka nini? Kamata ulichokitaka sasa katika ulimwengu wa roho. Anza kukiona kinakuja, anza kukiona na kikamata. Yes, kamata, kamata kwa jina la Yesu, na kukamatisha kwa jina la Yesu. Mwanamke Hana akawa amemimina moyo wake kwa Bwana. Oh, waliomtazama walimuona kama mwanamke mlevi, kumbe ni mwanamke aliyejaa Ipo katika malango haya, nami nasimama kwa neema na kibali chako na upendeleo kuleta ujumbe kwa watoto wako, kwa kanisa lako. Nitumie Bwana kama chombo chako kufikisha kile ambacho Bwana umependa wewe watoto wako waweze kusikia. Nami natambua mamlaka yako Bwana, natambua ukuu wako Bwana, natambua uwepo wako Bwana. I acknowledge your presence in the mighty name of Jesus Christ. Natambua uwepo wa Bwana katika nyumba hii ya sala kwa mataifa yote. Natambua uwepo wa Roho Mtakatifu, natambua uwepo wa Mungu Baba, natambua uwepo wa Mungu Mwana ambaye ni Yesu Kristo. Natambua Utatu Mtakatifu katika jina la Yesu. Natambua uwepo wa malaika wanaowatumikia watakatifu wako. Natambua kwamba kuna wingu la malaika, kuna jeshi limetuzunguka mahali hapa. Natambua liko jeshi la ulinzi Bwana mahali hapa. Ndio maana tupo salama mbele zako Mwokozi. Natambua malaika wanaotumika Bwana. Natambua uwepo wa makerubi na maserafi. Oh, jina lako Bwana lihimidiwe. Na kila malaika atende kazi aliyotumwa na Baba, atende kazi aliyotumwa na Baba. Kama ni ujumbe kutoka kwa Bwana tuupokee, maana malaika Gabrieli ni mjumbe aletaye ujumbe kwa wanadamu. Sema nasi Bwana, sema na kanisa lako Bwana, maana huwezi kunyamaza. Ni desturi yako, ni utaratibu wako kusema na watoto wako. Haujawa bubu Bwana. Bwana wewe unasema siku zote, sema na kanisa lako, majira yamefika. Tunanyamaza katika mwili, katika roho tunapaza sauti Bwana. Tunakuhitaji Bwana, useme na kanisa lako, sema na kanisa lako Bwana, sema na kanisa lako Bwana. Kuna wengine wanahitaji kukusikia tu Mungu unasemaje, wanapona. Kuna wengine wanahitaji maelekezo tu Bwana, watapokea muujiza wao. Bwana, toa maelekezo, toa maelekezo, toa maelekezo, toa maelekezo Bwana. Tuko tayari kupokea maelekezo. Tutatenda lile Bwana atakalotuambia, nitafanya lile Bwana atakaloniambia. Haleluya! Na wewe ukafanya lile Bwana atakalokuambia. Fanya lile Bwana atakalokuambia. Bwana, sema na kanisa lako, sema na mtu mmoja.